Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa TBC1, kiukweli na kualika na kukaribisha katika siku hii ambayo tunasema ni siku adhimu ambayo wana Radio Sautul Qurani pamoja na wasikilizaji wa Radio Sautul Qurani huwa wanafanya shughuli kubwa ama kisimamo kile cha usiku katika kuitafuta Lailatul Qadri. Kwa kweli wana Radio Sautul Qurani kwa maana ya watangazaji pamoja na uongozi pamoja na wasikilizaji wa radio, jambo hili ulifanya kwa kushirikiana. Siku hii ya leo mtazamaji utaenda kuona ule umma ambao umefurika katika viwanja vya Al-Haramaini katika kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale wanayohitaji. Tuna mahitaji mengi sana, mimi kama mwanadamu, wewe kama mwanadamu, basi tuna wajibu wa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi na kualika katika kuangalia kile kilichofanyika katika viwanja vya Al-Haramaini jijini Dar es Salaam katika kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Lailatul Qadr, usiku wenye cheo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana usifu kwamba ni usiku uliokuwa mtukufu, ameuwekea sura maalum. Naomba nisimalize mengi na kualika na kukaribisha katika kuangalia yale yaliyojiri katika viwanja vya Al-Haramaini jijini Dar es Salaam. Karibu sana.
Mimi hapa ninaongea yote haya, naitwa Al-Akhi Jamil Poli.
Baada ya dua pamoja na fatha hiyo ambayo imepigwa na mzee wetu, tukio ambalo linafuatiwa kwa sasa ni kwa ajili ya kuwarehemu marehemu zetu. Khitma itasomwa na mashehe wetu pale pamoja na dua ya Wasila Tushafi. Kama nilivyosema, hivi ni visomo. Kwa hiyo sisi sote ambao tuko humu basi tuhudhurishe fikra zetu kimatendo, lakini pia kimaneno. Ustadhi Juma Kamana pamoja na Maalim Said Hassan wataongoza ibada hii. Karibuni.
محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. كرام الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اجعلنا من المفلحين ولا تجعلنا من الخاسرين. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه.
الإله وبه بدينا، ولو عبدنا غيره شقينا. يا حبذا ربا وحب دينا، وحبذا محمد هادينا. لولاه ما كنا ولا بقينا. إنا دعوناك آمينا.
Ni nafasi ya Qur'an, na tutampa nafasi yeye atakayeanza, Ahmed Banzi, popote pale ulipo.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات وعيون. آخذين بما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين. كانوا قليلا ما يهجعون. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون. وبالأسحار هم يستغفرون. صدق الله العظيم.
Naomba nimpe nafasi kiongozi wetu wa kazi, mratibu wetu wa vipindi, Al-Ustadhi Saidi Mpeta, namuomba afike katika jukwaa hili. Kazi zake kubwa ni mbili ambazo nitamwomba azifanye. Kazi ya kwanza ni kutupa tamko la makaribisho, lakini pia kutupa utambulisho hasa kwa mashehe wetu ambao wamefika.
Tuna wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillah. Kwa kweli, kwanza kabisa kwa niaba ya uongozi wa Radio Sautul Qur'ani, kwa niaba ya mkurugenzi na wafanyakazi wote wa Radio Sautul Qur'ani, tunawashukuruni sana kwa kile tunachozungumza kikafanyika. Tumshukuruni sana Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillah. Watangazaji ni watu wadogo sana, wasikilizaji ni watu wakubwa sana. Mdogo anaposema jamani, tunaomba tufanye hili, alafu mkubwa akafanya, Kwa kweli mnatupa nguvu ya kufanya hii kazi, na hatutamani kazi nyingine kuifanya isipokuwa kuitumikia dini ya Allah, kwa sababu mnatupa nguvu sana. Haya yalitarajiwa kufanywa na watu wakubwa zaidi, wakaujaza uwanja kama hivi ambavyo mmeweza kuujaza. Kwa hiyo kwa swali lako nimejibu, naamini. Kiukweli tuwashukuru viongozi wetu mliofika. Sheikh Mwenga tunaye ambaye yeye ni shekhe wa wilaya ya Kinondoni. Tangu tulipoanza jambo hili, tangu tulipoasisi jambo hili, tulimwambia na akafika, na bado hajaacha kufika. Tariqatu Shadhili tupo nao tangu tulipolianzisha na mpaka sasa tunao, na tunaamini hata tukiondoka wataliendeleza. Sasa tunapoitikiwa na watu kama hawa mashekhe waliojaa hapa, tunatafuta nini jamani? Kiukweli sisi kama Radio Sautul Qurani, yani huwa tunafika mahala tunaishiwa na maneno mnapotuitika katika yale ambayo tunawaambia. Tunaamini ndugu zetu wengine mlitamani kuja na mpo mnatusikiliza kupitia Radio Sautul Qurani, lakini mmedhikika. Basi kwa haya yatakayofanyika hapa Mwenyezi Mungu atawalipa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم عين سين قاف. كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم. له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم. تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض ألا إن الله هو الغفور الرحيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mbali sasa nawasikia. Alhamdulillah, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani Mungu anasema la in shakartum la azidannakum, kwamba kadiri mtavyoshukuru ndivyo nitavyowaongezea. Kwa hiyo tumshukuruni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili mambo mazuri haya yaongezeke. Tuseme alhamdulillah. Tuseme alhamdulillah ala ni'matil iman. Ndugu zangu, mimi leo si mzungumzaji Sheikh. Ndugu zangu, mimi na mambo mawili tu ambayo niyazungumze, niwape nafasi wasemaji kama mimi mchokozaji. Kwanza niwashukuru watangazaji wa Radio Sauti ya Qur'ani kwa fikra hii ambayo walioanza. Pia niwapongeze kwa namna vile ambavyo wanavyoshawishi kutushawishi wasikilizaji, na niwapongeze wasikilizaji ambao wameusikiliza ushawishi huu wakalifanya jambo hili likaweza kufana kama hivi ilivyo. Wallahi nimefurahi sana mwaka huu, ni kweli kabisa tunajifahari, tunapaswa tumshukuru Mungu, hali yetu imependeza sana, watu wako wengi, Na nina uhakika kwa wingi huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatusikiliza. Atatusikiliza yale ambayo tunayoyazungumza hapa. Na hapa kilichotuleta zaidi ni kumlilia tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale mengi ambayo sisi tumeyafanya. Mwanadamu ana sifa nyingi, lakini sio sifa nzuri zote. Mwanadamu kabebeshwa amana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, lakini si mtekelezaji wa amana hii, na aliipokea mwenyewe. Mwenyezi Mungu katika suratu Dhariyat anasema, inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Hapa naona mwanadamu anasifiwa hapa, ni mtu dhalimu, lakini mtu asiyejua mambo, hataki kuangalia mbele. Hii ni sifa yetu tulionayo, na tujielewe tuna kasoro gani ambayo kasoro hii na sisi tunapaswa tuiondoe. Mapenzi ya kuupenda ulimwengu tuachane nayo, lakini bado tumezamia kweli kweli katika dunia. Mwenyezi Mungu akasema tena, fasa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Yawezekana mkakichukia kitu lakini ndio kheri yenu. Akhera tunaichukia lakini ndio kheri yetu. Mnaipenda dunia lakini dunia ndo balaa letu. Wangapi wameangamia kwa ajili ya dunia? Wengi walikuwepo hapa wakauona ulimwengu ndo ulimwengu, haumaliziki, haufujiki, lakini hatimaye ulimwengu umewatema ukawatupa, na leo wako chini ya ardhi ramim, tayari majivu, changa mtupu, wanangojea siku ya mwisho kwa ajili ya malipo. Ndugu zangu, hii ni ofa. Ramadhani ni ofa, unaweza ukasema ofa. Ramadhani ni madrasa, unaweza ukasema madrasa. Lakini Ramadhani ni mafunzo maalumu ambayo haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayaandaa kila mwaka kwa sababu ya tabia ya mwanadamu alionayo ya kusahau sahau. Sisi ni wasahaulivu sana. Kwa hivyo kila inapokuja Ramadhani inaturudisha pale ambapo tulipokuwa tunatakiwa tuwe. Na haya maisha haya ya Ramadhani ndio maisha ya mwanadamu anayotaka awe nayo ndani ya mwaka mzima au katika maisha yake yote. Bahati mbaya kabisa, kuna watu sasa wameshachoka kuswali kwenyewe kabisa, ambao wale tuliwaona msikitini, misikiti ilinawiri sana wiki tatu nne zilizopita nyuma, misikiti ilinawiri, ilipendeza, hata wewe unavutiwa kwenda msikitini. Lakini watu wale wale ambao walikuwa wanaonekana msikitini sasa tena wamechoka, na hali ya misikiti imerudia katika hatua yake ile ya zamani. Kama safu sita ni sita, kama ni tano ni tano. Wale watu wa Ramadhani na vishindo vya Ramadhani wamekaa pembeni kabisa, wanaona Ramadhani inachelewa kamwe. Wanaona Ramadhani inachelewa. Kwa nini singekuwa Ramadhani basi ingekuwa labda wiki moja? Kwa sababu mwana mambo yao yanaona yanachelewa, mambo yao wanaona yanawakosa, na kwa sababu hiyo wasi wanaona Ramadhani kwao ni tatizo. Lakini kala hasha, Ramadhani si tatizo. Ramadhani ni baraka, Ramadhani ni kheri, Ramadhani ni muunganisho wa Waislamu. Lakini Ramadhani ni mwamsho wa Waislamu waamke nini wanachotakiwa kifanye katika ulimwengu huu kwa ajili ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kila mmoja ana jukumu na wajibu wa kufanya kila jambo zuri katika dunia hii ili kujiwekea rekodi nzuri tunapokwenda akhera ya malipo makubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumekuwa na umoja ndani ya Ramadhani, tumekuwa tukila pamoja, tumekuwa tukishiriki mambo mengi pamoja, ibada ya pamoja. Basi isiwe kwa kuondoka Ramadhani tukawa wanyonge, tukawa sasa tumechenguana, kila mtu na lake, hatusikilizani tena, tutakuwa hatuna faida na huu wingi wetu. Sisi ni wengi, lakini wingi huu lazima kupatikane mshikamano, ndo wingi huu utakuwa na faida. Na mshikamano ni huu ambayo Ramadhani umetufundisha. Kumbe sisi tunaweza tukashikamana, tunaweza tukasikilizana, tunaweza tukaambizana, na yote haya yakatufanya sisi tukazidisha umoja wetu. Ni juu yetu kuitumia Ramadhani hii kutukumbusha sana umuhimu wa umoja, Umuhimu wa kusaidiana, umuhimu wa sisi kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu huu ndo umaarufu wetu na kitambulisho chetu ni Uislamu peke yake. Kuwa na kitambulisho kile utakachokuwa nacho, lakini kitambulisho chako kikubwa ni Uislamu. Na kitambulisho hiki cha Uislamu si kuvaa kanzu na koti, si kuitwa wewe jina lako Muhammad na Uthmani, bali kitambulisho chako cha Uislamu wako ni taqwa Allah. Hicho ndio kitakachoweza kukutambulisha kwamba wewe ni nani na mtu gani. Utatambulika katika jamii, utatambulika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utatambulika mbele ya hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiacha utambulisho huu, vitambulisho vyako vyote vingine havina maana yoyote, kwa sababu vitambulisho hivi utaviacha hapo ulipo na utaondoka wewe ukiwa na kitambulisho kimoja tu ambacho pengine ndo tayari umeshakitupa ukielewi, na kwa hivyo itakuwa ni hatari sana. Ndugu zangu, tushikamaneni katika dini hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kufanya mambo makubwa kama haya. Kama tumeweza kufanya mambo haya makubwa, dhifa kama hii, tukajumuika mahala pamoja, tukaacha mambo yetu, tukasikilizana, tukamwambia Mungu tuna matatizo, tukamwambia Mungu tumekosea, ya Rabbi tusamee. Tunaweza tukafanya mambo makubwa zaidi ya kimaendeleo kama tutakuwa pamoja kama hivi. Lakini unaona tuna matatizo mengi ambayo ya kimaendeleo kijamii, kwa sababu ya kuwa tuko kila mtu mmoja mmoja, na Mungu kasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Niwashukuru sana walioandaa jambo hili kwa mawazo kama haya. Nichukue nafasi niwapongeze wale wote ambao waliopanga jambo hili, lakini nichukue nafasi kuwashukuru wale wote wachangiaji ambao wamechangia jambo hili mpaka likafikia katika hali kama hii, linapendeza na limefana sana. Mungu awalipe kila la kheri. Mwenyezi Mungu awape badala ya kile walichotoa, na inshallah Mwenyezi Mungu awaondolee matatizo yao, Mwenyezi Mungu awaondolee shida zao, Mwenyezi Mungu awahifadhi wao na familia zao, na inshallah Mwenyezi Mungu anajua kila zuri la kuwatendea awatendee kwa sababu haya waliofanya. Na sisi kwa niaba ya Radio Sauti ya Qurani nirudie tena kuwashukuruni sana wahudhuriaji mliohudhuria hapa. Mungu akulipeni kila la kheri, na watangazaji wote Mungu akupeni kila la kheri. Najua mnapata taabu sana, mnapata shida sana, lakini haya yasiwavunje moyo. Msivunjike moyo kwa ule sukhuria inayofanywa na hao wanaofanya sukhuria. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa kejeli kama hizo, fikiri wewe na mtume wapi na wapi. Na wewe ona kama ni mchango wako katika Uislamu, ili Mungu akakulipe siku ya Kiyama. Na inshallah Mungu atawalipa, Mungu atawahifadhi, Mungu atawalinda, na kila anayetaka kukufanyeni kaidi basi Mwenyezi Mungu amrudishie mwenyewe. Na inshallah sote Mwenyezi Mungu atuweke salama katika nchi hii. Inshallah nchi yetu itulie, Mungu atuletee neema na baraka. Na shida tulizo nazo inshallah kwa baraka ya Ramadhani na Qur'ani ziondoke zote. Mwenyezi Mungu awahifadhi viongozi wetu wote wa serikali na viongozi wetu wa dini, na awape uwezo na nguvu ya kuweza kutuhudumia na kutushughulikia, hasa kututatulia matatizo yetu. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa niaba ya watangazaji na wafanyakazi wote wa Radio Sauti ya Quran, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo linakwenda vizuri na limefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Lile jambo ambalo yawezekana mtu alidhani kwamba malengo yanaweza yasitimie, lakini jambo lote ambalo Mwenyezi Mungu kalitia mkono wake, basi hakuna mtu ambaye anaweza kalipindua. Kwa kubwa zaidi ni kwamba kwa namna yote mkisimama kwa ajili ya Allah, basi Mwenyezi Mungu huwaunga mkono. Na ukisimama kwa nje na zaidi ya lile ambalo mmelikusudia katika misingi ya dini, basi Mwenyezi Mungu pia na nyinyi huwapindua kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo sisi tuseme kwamba wafanyakazi wa Radio Qur'ani, watangazaji na wote ambao ni wana Radio Sauti ya Qur'ani wanashukuru sana na kumshukuru Allah sana katika jambo hili kuweza kutimia kwa asilimia zaidi ya 100. Naweza kusema kwamba ni zaidi ya 100 ya asilimia zimeweza kufanyika na kuhakikisha kwamba jambo linakaa vizuri. Tuseme kwamba alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Ukti Sakina Juma Mshana, Mtangazaji wa Radio Sauti ya Qur'ani, lakini ni mratibu wa vipindi msaidizi wa Radio Sauti ya Qur'ani. Tuna kila sababu ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasa kwa neema zake kubwa kubwa na ndogo ndogo. Neema kubwa ni hii neema ya pumzi. Alhamdulillah. Kwa niaba ya uongozi wa Radio Sauti ya Qur'ani, wallahi hatuna la kusema zaidi ya kuwashukuru sana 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 wasikilizaji wa redio, Waislamu kwa ujumla, kwa jambo hili zito, ushirikiano wao mkubwa. Hakika kila mmoja wetu Mwenyezi Mungu atamlipa kwa kile kile alichokitoa. Alhamdulillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man la yashkuru nasa la yashkuru Allah, asiyewashukuru watu hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataweza kumshukuru. Nachukua nafasi hii kwa niaba ya uongozi mzima wa Radio Sauti ya Qur'ani kuwashukuru sana kwa ushirikiano wenu ambao mmetuonyesha. Tumeweza kuchanga kwa pamoja na alhamdulillah tumeweza kuandaa jambo hili. Sisi hatuna la kusema zaidi ya kumwomba tu Allah Subhanahu wa Ta'ala atulipe malipo mazuri, malipo ambayo amewaahidi wafungaji, lakini amewaahidi wale watakaofanya mambo mema hasa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Inshallah Mwenyezi Mungu sote atulipe kheri, Mwenyezi Mungu atupe baraka, atupe fadhila zinazopatikana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mwenye dhiki yake inshallah Mwenyezi Mungu amuondolee, mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amuondolee, aliyekuwa mgonjwa Mwenyezi Mungu amuondolee maradhi yake. Watu wengi wameweza kutuchangia mpaka tumeweza kufanikisha jambo hili. Tunasema insha Allah msituchoke katika jambo la kheri, na hivi ndivyo tulivyoambiwa tuhakikishe kila kheri tunaikimbilia. Tunawashukuruni sana na Mwenyezi Mungu akituwafikisha tena mwakani tukija tena kwa jambo kama hili la usiku wa cheo, usiku ambao Allahu akbaru, fadhila zake ni kubwa. Allah anasema tanazzalul malaika waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri salamun hiya hatta matla'il fajr. Hakika ni jambo zito na ni jambo kubwa sana. Inshallah tunasema Mwenyezi Mungu atulipe baraka na fadhila tele, atufungulie milango ya pepo, atusamehe makosa yetu na tufutie dhambi zetu, na insha Allah mwisho akatuingize peponi pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah, Allah akituwafikisha tena tutakutana mwakani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, mtazamaji, kiukweli hayo ndiyo yaliyojiri katika viwanja vya Al-Haramaini. Ni usiku ambao watu wametoka maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi naamini unapenda sana msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu, basi bado una muda wa kumueleza Mwenyezi Mungu shida zako, mambo yako mengi. Basi kwa hayo ambayo yameweza kujiri katika viwanja vya Al-Haramaini, basi nami nikuombe mpaka wakati mwingine ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi hatuna budi kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila eneo. Mimi naitwa Saidi Peta, mpaka wakati mwingine. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.